Wa kuizungumza michezo, wasaa wa kuleta yale yote ya kimichezo ambayo yanakuwa yanachukua nafasi kwa hivi sasa. Mtazamaji wa Cawabe Media, mimi naitwa Ernest Singano Sako kwa Bako, nipo na mchungaji wa Simba. Kubwa zaidi ni taarifa ya draw ya CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba mdomoni mwanani, Young Africans mdomoni mwanani, yote yatajulikana kesho maana draw inafanyika, lakini timu za Tanzania zimeanzia hatua za awali. Nipo na mchungaji hapa, wao kama wana Simba wanamtamani nani katika draw ya kesho? Karibu sana tuzungumze naye. Mchungaji, upo vizuri?
Mungu ni mwema sana. Tunamshukuru Mungu sana.
Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Sana, tunamshukuru Mungu sana. Tunaona mambo ya chani yanaenda. Umeona bana? Na timu inafanya vizuri. Na watu sasa hivi washaanza kuiamini timu yao. Unajua kupata mfululizo wa matokeo kwa national team ndio mara ya kwanza hajawahi kutokea.
Matokeo ni jambo la kushangaa.
Na kushangaa. Kwa hiyo alafu makocha ni wazawa. Makocha wote, yani benchi la ufundi karibu wote ni wazawa.
Ni wazawa.
Imetuonyesha kitu pale. Kwa hiyo si wa Tanzania sasa hivi wanafurahi na mpira wanaupenda kwa sababu wanaona national team inafanya vizuri.
Inafanya vizuri.
Na national team unaona inafanya vizuri kwa sababu ya Simba na Yanga kufanya vizuri kwenye mechi za kimataifa. Kwa sababu wachezaji wa ndani nao wanakuwepo ambao kwenye zile mechi. Kwa hiyo wanakuwa na experience wanapokutana na timu hizi za kutoka nje ya ndani ya bara national team ambazo hawachukui wachezaji kutoka nje. Timu zinakuwa strong zaidi. Timu yetu inaonekana iko strong zaidi kuliko.
Mchungaji, jambo kubwa ambalo watu wamekuwa wanalisubiria kwa hamu ni kesho, draw ya CAF Champions League, draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchungaji, kesho ndio kesho, kesho kujua nani anacheza na nani, Simba mdomoni mwa nani. Kwanza draw mnaisubiria kwa mgani nyinyi kama mashabiki wa Simba?
Sisi yoyote tutakayepangwa naye, kwa sababu hakuna ambaye tujacheza naye. Sisi yoyote tutakayepangwa naye tutadili naye. Na bahati mbaya bahati nzuri na hisi Simba katika zile katika ile makundi Simba na hisi ndio atakuwa poti 1. Kama atakuwa poti 1 ile kwa vyovyote vile ni kwamba atapata watu ambao kidogo. Kwa hiyo Simba Sports Club kwa sababu leo wametoa lenki. Lenki zinaonyesha Simba ni ya 5 kwa ubora barani Afrika. Official, yani hiyo wametoa CAF wenyewe leo. Yanga ni ya 12. Kwa hiyo hata kwenye top 10, hata kwenye top 10 haipo. Sasa ukiangalia jinsi renki zilivyopangwa na makundi yataenda hivyo hivyo. Umeona? Kwa sababu pale inaonekana National ndio anaongoza, wa pili ni Mamelodi, wa tatu Esperance. Umeona bana? Ya nne Berkane, ya tano Simba, ya sita Pyramid. Umeona bana? Kwa hiyo inaonyesha kwamba jinsi gani kwamba Simba ni timu kubwa barani Afrika. Kama ni timu kubwa barani Afrika, hata kwenye kupanga zile poti, yeye lazima ataanza na poti namba 1. Na wakianza na poti namba 1 ni kwamba kwa vyovyote vile Simba anapewa nafasi zaidi ya kuvuka kwa sababu tayari anaonekana yeye ni mzoefu ya mashindano haya. Yeah.
Tuangalie sasa kwa namna ambavyo Simba kufanya vizuri mara kadhaa hii katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii inawaongezea kitu ama inaondolea pressure kwenye draw ya kesho?
Sisi ni wazoefu. Sisi hatujaanza kupangwa leo. Tumeanza kupangwa karibu miaka karibu 6 iliyopita. Na tunakutana na vigogo na bahati mbaya sisi tuna achieve, tunavuka kwenye kundi and then tunaenda robo finali. Kwa hiyo yoyote atakayekuja si kesho sisi tutakabiliana naye. Bahati mbaya bahati nzuri hakuna ambaye hatujacheza naye. Wote tumekutana. Mtu ambaye timu hajacheza naye labda ni Yanga tu kwenye klabu bingwa. Na sijajua je, katika upangaji wa matokeo wa kupanga kundi, sijajua je kuna uelekeo wa kuweza kukutana na Yanga katika kundi. Sijajua kama kuna uelekeo wa kuja kukutana na Yanga Afrika. Kwa kama kutakuwa na uwezekano wa kukutana na Yanga Afrika, mimi ningefurahi zaidi, ingekuwa jambo jema zaidi kwamba Yanga tupange nao kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Mchungaji, tukiangalia ranking ya CAF ni wazi inadhihirisha ubora wa Simba kimataifa, na hiyo wameitoa kwa sababu kesho ni draw ya CAF Champions League. Simba kuwa namba 5 kwa ubora barani Afrika. Nambari 1 yupo Al Ahly, nambari 2 Mamelodi, namba 3 Esperance, namba 4 RS Berkane, namba 5 Simba. Tuichambue Simba kimataifa nafasi ya 5. Alafu kwa haraka haraka namwangalia Young Africans nambari 12. Hii itakuwa inadhihirisha nini? Tuichambue Simba ubora kimataifa hadi nafasi ya 5 zikiwa zimeshinda timu nyingi sana.
Ubora kwa sababu Simba anaonekana juzi katoka kucheza finali. Pili, kuna mlolongo umeendelea kuweza kuifunga timu za kigeni. Simeelewa? Timu za klabu bingwa nyingi sana Simba kaziburuza. Huyo National mwenyewe. Sema sasa hatujapata wasaa kukutana na Mamelodi. Lakini ukiangalia katibu timu zote hizo ambazo unaziona hapo, tayari tumecheza nazo. Berkane tumecheza naye, huyo Esperance tumecheza naye, nani National tumecheza naye. Simeelewa mpaka hapo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hakuna timu ambayo itakuwa sisi kwetu ni ngeni ambayo itatusababisha sisi Tuone kwamba kuna jambo jipya. Hapana. Yoyote ambayo tutakabiliana naye, hata kama ukitupanga na Yanga kwenye,
Mchungaji, tuiweke sawa ya kwamba draw ya kesho.
hata ukitupanga na Yanga, na tungetamani watu wa Simba kundi la kesho tupangwe na Yanga Afrika.
Naomba turudie tuiweke sawa. Draw ambayo inatarajia kufanyika kesho.
Tunaiomba Yanga Afrika iwepo kwenye kundi.
Mnatamani CAF wamipangie?
Yeye watupangie Yanga Afrika iwepo. Wasikwepeshe. Na tunataka kukutana nao siku ya 12.
Mchungaji. Yanga nafasi ya 12. Kwa hiyo mnaweza mkakutana na Young Africans. Kwa hiyo wewe binafsi unatamani mkutane na Yanga?
Tena naiomba hata kesho, naona kama tunachelewa. Tumfunge kwenye klabu bingwa. Sisi tunatufunga mechi za ndani, sisi tunamfunga kwenye klabu bingwa barani Afrika. Kwa sababu system tutakayotumia sisi tutatumia ile klabu bingwa ile ile. Na sisi tunatumia ndani, sisi tutatumia ile klabu bingwa. Na Yanga anajua kabisa Simba tukutane klabu bingwa kwenye mashindano makubwa haya, Yanga hawezi kuhimili. Wanajua kabisa hiyo.
Kwa kesho mnawatamani Yanga.
Tunawatamani leo kesho, na ikiwezekana hiyo tupangwe na labda tupangwe Simba pale, Yanga Afrika ya pili, tatu Berkane, yani apewe Piramidi. Tuone kwamba Simba atoboi hapo. Kwa sababu sisi tuna system yetu kucheza sisi. Benjamin Mkapa kwa Yanga bado ni mgeni tu mpaka kesho. Sio mpaka hapo. Kwa hiyo tukipangwa naye kwenye klabu bingwa, sio ligi ya ndani, klabu bingwa, Simba anatoboa.
Simba
Anatoboa. Simba sasa hivi hata umpangie na National. Sisi tumewahi kupangwa na National, tukaongoza kundi, National akiwa pili. Si umeelewa?
sahihi.
Tumewahi kucheza na Experience akawa chini yetu. Si umeelewa mpaka hivyo? Tumewahi kukutana na Zamalek tena juzi hapa akatolewa mapema tukakutana naye. Sisi tumewahi kupangiwa hawa jamaa wa Afrika Magharibi wote hao. Tumepangiwa wote tumewapiga. Kaskazini kote tumemaliza. Kwa hiyo hakuna jambo jipya ambalo sisi tutatusumbua. Simba ni timu kubwa ambayo ina uzoefu.
Mchungaji, ranking hizi zinapaswa watu kutoa taswira kwamba ni wakati wa kuiheshimu Simba sasa.
Kwa sisi shida yetu sisi wa Tanzania tulio wengi, propaganda za Yanga ndio zinasababisha sisi tuonekane kwamba Simba ni timu mbovu. Lakini nje ya mipaka ya Tanzania Simba ni timu kubwa barani Afrika. Na ndio kila mtu anatamani kusajiliwa na Simba. Kwa hiyo draw ya kesho ndio itatupa mwanga. Umeona? Itatupa mwanga Simba kwenda nusu finali au robo finali. Kumbuka mechi za klabu bingwa si lele mama. Mechi za klabu bingwa ni ucheze kweli, uwe na msuli kweli kweli. Bila kuwa na msuli vile vile uwezi. Klabu bingwa timu zinajiandaa sana na watu wanasajili sana. Bahati mbaya bahati nzuri tumepata watu ambao wataendana na klabu bingwa.
Kuna baadhi ya timu ni kama zitakuwa zina mashaka kesho wanapoona kama wamepangwa na Simba. Yaani Simba itakuwa ni miongoni mwa timu ambayo inatishia katika draw ya kesho kwa baadhi ya timu.
Yoyote, hakuna mtu anatamani kukutana na Simba. Hakuna mtu kwenye hiyo top 10. Umeona bana? Hiyo top 10 niliyokuambia hakuna mtu ambaye anatamani kukutana na Simba. Simba ni msumbufu, na usumbufu wa Simba kwa timu zote barani Afrika. National mwenyewe hapa anafungwaga, kule Simba anaenda kupata sare. Zamalek anafungwa na Simba, kule anaenda Simba anatolewa. Kwa hiyo kwenye mzunguko huu wa ligi, kwa sababu si mtindo wa hiyo, sio mtoano, ni ligi. Kama hii ni ligi ambayo tunaenda kucheza, si makundi. Simba ndo anapenda makundi kuliko unavyofikiria.
Yaani hii si makundi, yani mnapangiwa mpinzani ambaye ni mmoja, ukifungwa hapo umetoka. Yaani ni hatua za awali.
Si ndio nakwambia hivi, mimi nimeruka nimeenda tayari kwenye makundi.
Wewe hesabia hatua ya awali. Yaani kwamba hii mnapita ya kesho.
Hii ya kesho tunapita. Ndio maana akili yangu yote nimepeleka kwenye makundi.
Umeenda moja kwa moja makundi.
Simba anajua kucheza makundi kuliko unavyofikiria. Anajua sana sana. Na target yake Dar es Salaam kwamba kila anayekuja aache point 3. Ndio mahesabu ambayo Simba anacheza nayo siku zote.
Tuangalie Young Africans nafasi ya 12. Angalia distance ambayo ipo nafasi ya 5 hadi nafasi ya 12. Ni umbali mkubwa sana mchungaji.
Wale Yanga na Simba ni mbingu na ardhi kwenye mechi ya kimataifa. Simba ni dude kubwa, Yanga haiti mguu. Na ndio maana unakuta hata target zao Yanga Afrika wao wanataka waingie makundi tu. Na wameomba mwalimu wao kama inawezekana huyu Mfaransa hawavushe wapeleke makundi. Yaani ndio ombi lao. Simba ombi lao, mwalimu wa Simba mpa target Simba ipeleke nusu.
Finali. Hayo ndio malengo ya Simba.
Bas, nusu. Na kocha wa Simba ukimpa target ya kufikisha nusu, waga na kuofa anakupa na finali jioni.
Finali.
Kwa hiyo Yanga wa mahesabu yao nini? Makundi. Na wanajua kwamba mziki wa Simba kwenye meza ya kimataifa ni Simba ambao unaisahau kama sio ya ligi. Yeah.
Kwa hiyo tutarajie makubwa sana kwa Simba msimu huu kimataifa mchungaji.
Simba tuitarajie kucheza finali au nusu finali klabu bingwa barani Afrika. Na ukizungumza sasa hivi watu wanaweza kuona kama wewe mwehu. Hata shirikisho. Shirikisho lilisema hivi, Simba ataenda kucheza finali.
Uliyetabiria kabisa.
Si mnakumbuka?
Nakumbuka tulifanya sana interview mimi na wewe.
Kwamba Simba za finali, lakini watu wanaona kama mimi mwehu. Huyu anaropoka tu. Mwisho wa siku wamekuja kuamini kwamba nilichozungumza ni kweli. Kuna picha unaiona. Picha kwa Simba ambayo naiona sasa hivi, hakuna mchezaji ambaye Simba wa kimataifa ambaye hana. Halafu Simba sasa alichofanya, amechanganya vijana na wazoefu. Na hao wazoefu wenyewe wametoka timu kubwa. Mtu na Kante. Sio unaelewa? Sio unaelewa?
K hizi mbili, Kante Kagoma hapa.
Na huyo.
Alafu kuna Maema. Umeona?
Neo.
Alafu kuna Mpanzu.
Kati pale.
Alafu 9 pale unasoa.
Katikati Faisal.
10 unampeleka Faisal. Sabu sasa.
Simba kimataifa.
Sabu sasa. Sabu unamweka Aua namba 10. 9 unampeleka Mukwala. Umeona bwana? Huko unampeleka Kibu Denis. Umeona bwana, katikati pale unampeleka huyu jamaa kutoka Kenya.
Bajaber.
Yeah. Sio umeelewa mpaka hapo? Alafu hapa chini hapa mkoba kabisa unakutana na kijana kutoka Mamelodi ambaye ana uzoefu na mechi za kimataifa. Wakina Kapombe anaenda upande huu, upande huu tuna kijana wa Chani ambaye tunakuja naye. Ndio nakwambia Simba finali anacheza na ukiangalia Simba na walioko benchi si ndio akina Ateba?
Ya klabu bingwa. Yaani wanatoka hatari wanaingia hatari.
Yeah, si ndio akina Ateba wako benchi, wakina Mukwala wako benchi.
Kina Desi.
Sasa niambia sasa unaunganisha na hawa. Hiyo Simba ikoje? Kumbuka mpaka na Mzamiru wamo huyo. Mzamiru usimchukulie poa, na Mzamiru naye yumo. Na alikuwa majeruhi karibu msimu mzima.
Na amepona.
Na amepona. Kwa hiyo ndio nakwambia hivi, Simba mwaka huu sisi wenyewe tushindwe tu. Simba inastahili kuchukua ubingwa. Sasa kitu gani, ni timu gani ambayo itamzuia?
Ubingwa wa Afrika inastahili.
Yeah. Hii sasa hivi tunaweza kunyang'anyana wachezaji na Mamelodi. Wao usituke, yani kwa sababu timu namba 5 kwa bora barani Afrika na mnanyang'anyana sasa wachezaji, yani ile kwenye ile tano bora mnanyang'anyana wachezaji.
Bato hiyo.
Ni hatua kubwa sana hiyo, usichukulie mchezo. Alafu una winga kutoka Mamelodi, alafu una mkoba kutoka Mamelodi. Wewe unataka Simba design gani? Alafu hapo una Kagoma, hapo una Kante, hapo una Soa. Huko una Mpanzu. Hata niambia ile timu tu ya mwaka jana imesumbua vile mechi za finali.
Na ndio kwa mnaanza kujenga kikosi.
Yeah, sasa uniambia sasa imeongezewa watu. Na hii watu watembee nayo. Mwalimu wa Simba safari hii ni yule yule aliyekuwepo mwaka jana. Kwa alijua mapungufu ya Simba yako wapi, niongeze wapi ili niweze kupata manufaa. Yaani anajua panapovuja. Kwa hiyo amesajili kwa kuangalia panapovuja ni wapi. Sio, naelewa mpaka hapo.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo ni timu lazima ifanye vizuri, tofauti na Yanga. Yanga wachezaji pale kwa mwalimu ni wageni wote.
Na mwalimu
Mwalimu ni mpya na yeye ni mgeni. Kwa hiyo naye akija mpaka aje azoeane nayo, ligi imeisha.
Unaona Yanga akifanya vizuri mashindano ya kimataifa?
Yanga siioni. Siioni kwa sababu gani? Mwalimu wangemwacha yule mwalimu wa ubingwa. Sio, unaelewa? Ungemwacha yule mwalimu wa ubingwa, angejua mapungufu ya Yanga Afrika yako wapi.
Nimekuelewa.
Kilichofanyika Yanga sasa hivi viongozi ndio wamesajili. Kwa hiyo mwalimu yeye sasa anakuja kuangalia tena kwamba hivi huyu ataendana na huyu. Kwa sababu mwalimu mpya anapokuja benchi lililopita waga endane nalo. Ataangalia yeye kama yeye. Hivi huyu ataendana na huyu. Ule muda ule kuja kuzoeana, ligi imekata.
Imeisha.
Ndio wasiwasi wangu huo. Yanga amesajili wachezaji wazuri, lakini je, muunganiko kwa kupitia mwalimu utachukua muda gani? Ndio hilo ndio wasiwasi wangu mkubwa huo. Tofauti na Simba. Simba anaweza kaamua akachezesha timu ile ile ya kina Mutale, akaamua kwenda nayo ile ile na ikampa matokeo, kwa sababu mwalimu ni yule yule, benchi lile lile, wachezaji wale wale. Kwa hiyo sasa, alafu mapungufu mengine ambayo Yanga Afrika ambayo safari wanayo, kitendo cha kuondoka mtu ambaye mimi nahisi alikuwa ni muhimili wa Yanga Afrika.
Daktari.
Yaani Yanga katika simu ambazo libugi ni pale. Kumwacha mtu kama Aucho. Hao akina Max unaoambiwa, hao akina huyu wanamuita Zoa Zoa su.
Pacome.
Uwezo wake ule mnaouona ule, mchezeshaji mkubwa pale kwa ni Aucho. Aucho yeye anaamua mpira upeleke wapi? Na Aucho kwa anaamua timu ichezeje. Si umeelewa mpaka hivyo? Kwa hiyo yeye anaamua timu icheze hivi, icheze hivi, ifanyeje? Aucho ndo anaamua timu icheze vipi. Sasa muhimili ule ingebidi ubaki ili umlete Conte. Conte unayomleta wanakuwa watu hao.
Wanasaidiana.
Sasa huyu unamwangalia uwezo wake kwamba kumbe uwezo wake Conte ni wa kawaida, tungoja Aucho aendelee. Au uwezo wa Conte ni mkubwa, Aucho anaachana naye. Lakini sasa wanakuwa kama wanabeti. Si umeelewa? Ndio maana nikakueleza kitendo cha kutokuwepo Azizi na huyu ni mihimili ambayo ndani ya Yanga Afrika ile Yanga Afrika ambayo unaona strong kwa kuondoka wachezaji wawili, kuna vitu vimepungua ndani ya Yanga. Ndio ile nakwambia Yanga siipi nafasi kubwa sana kutokana na jinsi walivyo. Lakini Simba naipa nafasi kwa sababu tayari mwaka jana amefanya vizuri mechi za kimataifa, kacheza finali, na mwalimu alichofanya amejazia, ameboresha sehemu zile ambazo zina, na umeona kuta hata wachezaji wengi waliotoka Mamelodi ndio kwa pointi.
Zinavuja. Chaguo la mwalimu.
Umeelewa? Hata huyu beki huyu alitoka Namungo, yeye ndio kwa pointi.
Ndiyo.
Umeelewa mpaka hivyo? Hata kipa yeye ndo ana, huyo kipa sio kutoka nani huyu wa JKT.
Kutoka
Nasikia mwenyewe ndo kaka.
kwa JKT pale kuna kipa atatoka.
Si ndio huyu ambaye anataka timu ya taifa?
Yakuba. Toka kufanya interview na msemaji muda huu wa Masaugule kakataa.
Sasa yule si ndo zake. Na yule kama Masaburi yule akakubali kitu. Yeye kila siku mtu akukataa.
Kwa hiyo mchungaji, Simba kiujumla inakuwa ni Simba tishio sana.
Kwa sababu mwalimu ka point na akasema leteni Soa.
Na katika wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kwa nchi hii waliopita mastreka, Soa namba 1. Na mechi za kimataifa atafanya balaa kubwa kwa sababu atakuwa analetewa mipira na kina Mpanzu, watakuwa wanaletewa mipira na kina Face.
Faisal.
Tuombe Mungu. Tuombe Mungu atupe uhai. Tuombe Mungu atupe uhai kwa sababu hiyo Simba ninavyoiona kwa macho yangu, inawezekana labda naiona mimi peke yangu. Naona ni timu ambayo itakuja kutisha sana barani Afrika. Sio Tanzania, barani Afrika, kwa sababu wamepointi wachezaji.
Naona tishio.
Niambie, kumpata kitasa kama Mamelodi. Sio unaelewa?
Nakuelewa.
Usajili namba 1 huo. Kumpata winga wa Mamelodi, usajili namba 2. Ukipata mtu kama umpata mtu kama Faisali, wote hao ni moto. Mtu kama Soa, mtu kama Kante, wachezaji hawa na mchezaji ambaye atapata umaarufu sana kwenye nchi hii, Bajari, sio naita Bajari
Bajabiri. Winga hatari hiyo.
kutoka Kenya, vibaya sana. Na katika wachezaji ambao Simba walipointi kwa watu wenye uwezo, yule bwana ana uwezo.
Bajabiri.
Kwa hiyo ni Simba ambaye anakuwa aliyoko benchi ni bora na anayeingia ni bora. Kwa hiyo ni mwaka huu sisi katika kipindi ambacho Simba amepata timu bora sijaiona, lakini kwa unajua timu bora hata zile Madrid zikisajili miaka ile, Barcelona, unajua kabisa kwa kina Eto'o hapa.
Tumelamba dume.
Hapa tumepata mchezaji. Hii Madrid ya mwaka huu inatisha. Na kweli inakuja na kufanya nini? Inakuja inatisha. Ndio maana hata watu wa Yanga wanakuambia Soa ni, hakuna hata mtu wa Yanga akataa, anakuambia Soa ni mzuri. Wanakimbilia kwenye nini?
Kwenye nidhamu.
Wanasema nidhamu tutazima hata ya Kapombe. Mbona bana tembee nayo ili afanye vizuri zaidi.
Bwana Mchungaji, tumezungumza mengi sana kuhusiana na ranking ya CAF ambayo imetoka. Swa ni ile taarifa ambayo Simba kushika namba 5. Hili ni jambo kubwa sana kwa Tanzania na hili jambo ni kubwa sana kwa mataifa na klabu yenyewe kuona ni kwa namna gani klabu inatoka Tanzania kushika nafasi ya 5, lakini Young Africans wao ni nafasi ya 12. Tuweke nukta mchungaji. Kesho natumai mapema baada ya draw tutajua sasa tunazungumza nini. Kwa leo inatosha.
Kwa timu namba 5 yoyote anayepangwa mbele yake anaimudu. Ni timu kubwa.
Tuweke nukta.
Unajua, ngoja kwanza nikwambie. Hapo juu umezungumza na timu kubwa sana barani Afrika. Simba tokea iumbwe ije kushika nafasi ya 5. Sio Simba tu. East Africa hii. Hakuna timu ambayo kushika nafasi namba 5 kwa ubora barani Afrika. Haijawahi. Simba na rekodi nyingi ila tu shida inakujaje ujue? Wenzetu hao wa kanda mbili hao.
Ndio nadidimiza.
Hao ndio wanatusumbua hao. Hao ndio wanapiga kelele hao. Wao waambie ligi ndio wanaweza, lakini mambo ya kimataifa hayawezi. Mambo ya ndege hayawezi.
Mchungaji, tuweke nukta. Natumai kesho baada ya draw utazungumza mengi sana.
Mungu awabariki sana.